Kwa hiyo ndugu Mapolo, haya ndo matatizo ambayo yamenikuta katika familia yangu. Hata sijui nini cha kufanya rafiki yangu.
Remix. Pole sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu.
Ila kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, jikaze, hili litapita tu.
Sasa ndugu yangu litapitaje sasa? Na mbaya zaidi, nipo njia panda, sijui nimchague nani kati yao.
Yaani sijui huwa ni kwa nini wanawake tunaowapenda huwa wanafanya maisha yetu yanakuwa magumu sana. Kuna muda mwingine unaweza ukajutia kwa nini ulioa. Fumba fumbua, unaweza ukajikuta umezalisha tatizo lingine na maisha yetu ni magumu mno.
Sasa rafiki yangu, unanishauri, unaniponda, mbona nashindwa kukuelewa? Lakini mimi nimeongea na wife na nimemuomba nimfanye Winnie awe mke wangu wa pili. Lakini ndugu yangu amemind kinoma, yani amefura.
Jua haliwezi kukubali. Kumbuka wanawake huwa ni wabinafsi sana.
Ni kweli binafsi wanawake, na ninawaza maana mke wangu yule anajua hana uvumilivu kabisa, hana ustahimilivu.
Unahisi shemeji anaweza akajitanguliza?
Bora ajitangulize yeye rafiki yangu. Akimtanguliza mwingine inakuwaje?
Shemeji hawezi kufikia huko ndugu yangu.
But this time akifanya upumbavu wowote, akifanya ujinga wowote, sitaweza kumvumilia.
Mimi sikushauri ndugu yangu, kuwa mvumilivu. Hii ni vita.
Hii ni vita kweli ndugu yangu Mapolo, na sijui vita mimi nitaimaliza vipi.
Lakini tusiongee mambo mengi sana. Ndugu yangu, kuna mahali mimi nilikuwa naenda, ila baadaye kama utakuwa na muda utanicheki kwenye simu, tutaongea.
Hamna shida ndugu yangu. Mimi nitakupitia, maana saa 10 napeleka gari yangu service.
Ndio.
Nitapita pale nyumbani kwako.
Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo itakuwa ni vyema zaidi.
Ah, poa.
Haya, ubaki salama.
Poa ndugu yangu.
Hivi shoga yangu, unawezaje mpaka saizi kuwa hapa? Akikufanyia vitu vibaya je?
Nampenda sana Remix. Najua kwa kanuni za walimwengu watanihukumu mpaka kifo.
Sikuelewi ujue.
Kwani Remix takiwa mume wetu sote kuna ubaya gani?
Hilo ni jambo gumu, hasa kwa sisi wanawake. Kumuona mwanaume umpendaye akimuonesha mwanamke mwingine upendo.
Huu sasa ni ubinafsi na sio upendo.
Wewe unaongea tu, hayajakukuta.
Siwezi kumwacha mimi Remix, labda yeye ndiye aniache. Lakini vinginevyo, mbona nang'ang'ania bado.
Ila kama anakupenda usiachane naye wallahi.
Sawa, acha nione itakuwaje.
Okay.
Karibu.
Asante kipenzi, mambo.
Salama, nilikuwa nimekumisi. So poa yani.
So kweli wewe kila siku nakupigia simu na kuambia nasema nakuja nakuja, lakini wapi?
Mambo mengi.
Lakini
Twende ndani tukaje.
ai, ndugu yangu pia jambo je?
Jambo jambo. Karibu shoga yangu jamani.
Asante kipenzi.
Kama siku salama. Jamani, familia yako haijambo?
Iko poa, si wewe na shemeji na kitu chetu.
Jambo jamani. Shoga yangu, karibu sana. Na pole kwa waliokukuta. Kwa ulivyonihadithia hadi mimi mwenyewe nimeumia. Hamna kitu chochote ulichomfanya shemeji. Kwa nini anakufanyia yote haya? Kwa nini kabadilika hivi?
Yaani ndugu wewe acha. Yaani moyo wangu unajilaumu sana. Sijui kwa nini niliolewa na huyu mwanaume.
Labda umejaribu kuwasiliana na ndugu zao, labda ukasikia mawazo yao.
Hapana, sijaongea na yoyote kuhusu chochote.
Jaribu kuwashirikisha hili, we ni mke halali wa mtoto wao, watakusaidia hili shoga yangu.
Remix atakasirika sana.
Hapana, sasa hivi wataweza kukusaidia hili. Usiwatupe, washirikishe hili.
Aya, sawa shoga yangu, nimekuelewa. Ngoja nitalifanyia kazi.
Haya, poa poa.
Anakuja. Oh, mzee wangu. Karibu ndani.
Sisi tunakaa huko tunakaribishwa na watoto. Nenda kwa watu mwana. Tunakaa huko tunakaribishwa na watoto.
Yaani mzee umenisikiliza sana leo yaani.
Sawa.
Karibu sana babangu.
Asante.
Jisikie kama uko kwako. Hapa ndo nyumbani kwa mwanao. Karibu sana sasa.
Alafu huu upuzi unaosikia huko na ukweli wowote?
Kuna nini tena Father?
Mwambie baba kila kitu ambacho ulikuwa unaniambia juzi.
Na wewe ndo Winnie?
Father, mbona mimi nashinda kuelewa? Alafu Father, unajua uko nyumbani kwangu. Kwa unapoongea naomba ongee kwa utaratibu na heshima. Sio unakuja nyumbani kwangu Father unaanza kupandisha sauti kama hivi.
Nakuuliza wewe ndo Winnie?
Ndiyo baba, mimi ndo Winnie.
Hivi wewe kwani ufunzwi? Haujafunzwa?
Mzee, uko unapoelekea saa 6. Kwani binti amefanya nini? Mbona umekuja tu unaanza kumsukuma binti wa watu? Mwache. Wewe nyumbani kwangu Father. Unajua unanichanganya. Unajua mzee siku hizi unazeeka vibaya wewe.
Ni leo nabwatuka. Mbona kijana mshenzi sana? Umekosa adabu mpaka unanishusha mimi heshima kiasi hicho. Hauna akili eh?
Unajua baba unamvunjia heshima. Yaani mtu akikuona kwa muonekano wako kibagarashia iko ndevu hizo msalisuni mwenyewe. Kama mtu mwenye heshima zake, lakini baba unanivunjia heshima. Na sikutegemea maneno yao yatatoka kwenye mdomo wako.
Mpumbavu kweli wewe. Wewe leo kunifundisha mimi heshima. Toka niko na mama yako sijawahi fundishwa heshima, mpumbavu wewe.
Sasa nisikilize. Hayo mambo unayoleta wewe ni ya kikoloni.
Enzi zetu sisi tulikuwa hatuna mambo yenu ya kipumbavu pumbavu kama haya. Mnajiita sijui watoto 2000. Hata kama ni udigitali huu ni ushenzi.
Sasa naona faza yangu nakuelekea mbali. Narudia tena, ukiwa nyumbani kwangu faza, sitaki utoe sauti kama hiyo. Kuwa na heshima basi. Alafu kama unaona nyumba imekushinda, mzee wangu, be free. Beba vilago vyako, rudi Morogoro kalime mpunga.
Kwa unanifukuza.
Baba, si umejionea mwenyewe. Sasa kama wewe mwanao wa kumzaa anakufanyia hivyo, je, mimi?
Na ninasemaje? Humu ndani sitoki. Alafu wewe kikaragosi, kama mimi niko hai, humu utatoka, pumbavu wewe.
Na haya yote ndio unasababisha wewe.
Shenzi.
Yaani umesikia wewe paka, ninakuchukia kushinda maelezo. Wewe ndio unasababisha mimi mume wangu anione sifai. Mshenzi. Sasa mbona naenda hivi? Nikirudi nisikute. Fala.
Machozi yanabubujika, nyumba moto kawacha vita, nielezwa pi nimekosa nisamehe. Samini mapenzi ndo yamekwisha, halali umeibatirisha, safari ndo umeikatisha wewe.
Halo, salama mzima wewe? Mi pia. Ndiyo. Sasa, halo? Leo nilienda hospitali, nilikuwa najisikia vibaya, nikaenda kucheki homa, malaria na UTI. Sasa kufika baada ya kupima malaria na UTI ikabidi nipime kabisa na mimba, maana nilikuwa najisikia ni tofauti kabisa. Kwa hiyo Na mimba yako Linux.
Aliyesema ndoa ndoana, naamini kwa nayopitia, maumivu kwenye moyo mejazana, yani mazito ninayopitia, kutoa machozi yanabubujika, nyumba moto kawanja vita, nielezwa pi nimekosa nisamehe. Samini mapenzi ndo yamekwisha, zimeninyima amani, ona nakosa furaha, kisa hizo karata. Ona sina furaha, sina nyima amani. Oh, oh. Karata, karata,